Jumatano tulivu kabisa tarehe 26 mwezi wa 8 2020. Basi ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema chuma kimetua, ni rekodi. Mashabiki Yanga waweka rekodi ya kupokea wachezaji tangu uhuru. Msimbazi alipuka. Mmoja ya mitaa aliyopitishwa ni makao makuu ya Simba. Nyomi kama lote, wananchi noma. Yanga Sports Club kukipiga versus Aigle Noir Jumapili Agosti 30 uwanja wa Mkapa. Hawa jamaa wanaujaza, wananchi wapagawa, wasema lazima mnyooke tu. Ndio hivyo, Bwalya Chama wamepenyezewa hii. Ni kitu gani hicho? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Liva mpo, Klopp ndio katajwa Barcelona hivyo. Na habari nyingine nasema kirafiki leo Jumatano, Birmingham versus Leicester City saa 9 kamili alasiri uwanja TC Strahov. Na habari nyingine nasema Yanga ni da Simba Arusha. Gazeti Dimba linapambwa na habari kubwa inayosema kazi kwisha, Mwangola hatua kufunga usajili Yanga, amwaga machozi ya furaha, Mwambusi arudishwa kocha msaidizi. Na habari nyingine nasema Yanga yafufua filamu ya Morrison. First 11 ya Karne Msimbazi hii hapa. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Mfumo ni 442. Kocha ni Sven. Sven asema Simba hatuachi kitu msimu huu. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema Klopp afichua kilichoipa Bayern ndoo ya UEFA. Habari kamili katika ukurasa wa 16. Na gazeti Championi Jumatano linapambwa na habari kubwa inayosema kwa Yanga hii kushoto unapigwa, kulia unapigwa, kushusha jembe jingine matata leo. Na hapa kuna vikosi vya kwa kikosi cha kwanza cha Dar es Salaam Young Africans ambapo golini atakuwepo Shikalo, Kibwana, Mwamnyeto, Moro, Yasin. Katika upande wa kiungo wapo Tuisila, Feitoto, Tonombe, Faridi. Na katika upande wa ushambuliaji wapo Carlinhos na Salpong. Kikosi cha pili wapo Metacha, mabeki ni Boxer, Makapu, Ninja, Adeyum. Viungo ni Nchimbi, Niyonzima, Mauya, Kaseke na washambuliaji ni Yakuba na Waziri Junior. Habari nyingine nasema Kapombe amwagia sifa beki mpya Yanga. Morrison Bwalya hawatazuilika Simba Sports Club. Harmonize aitumia Yanga kumjibu Diamond. Na habari nyingine nasema Carlinhos afunika mapokezi da, barabara za fungwa, mamia wafuriko uwanja wa ndege, asema amekuja kufanya kazi Yanga. Na habari nyingine nasema Chris Mugalu atemka ghafla Simba. Ni gazeti la Championi Jumatano. Na kwa upande wa burudani basi tumalize na gazeti Risasi Jumatano lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema tamasha la wananchi taifa, Mondi atajwa Zengwe, show ya Harmonize. Habari kamili katika ukurasa wa pili na watatu. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 26 mwezi wa 8 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii pamoja na tetesi mbalimbali za usajili, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatano njema.